Kuna mamilioni ya vitabu na maandiko mbalimbali yanayoelezea habari za Waafrika waliochukuliwa kinguvu katika bara lao na kupelekwa Ulaya na Amerika kufanya kazi ngumu kama watumwa. Kadri siku zinavyozidi kwenda, hadithi mbalimbali kuhusiana na watumwa kutoka Afrika na ulimwengu unapata kufahamu ni nini kilikuwa kinaendelea. Si jambo la ajabu kujua kuna watumwa walikuwa wakilazimishwa kufanya kazi ngumu na majukumu mengine ambayo yalikuwa kinyume na utu. Lakini wengi hatujawahi kusikia kisa cha mtumwa mmoja ambaye kazi yake ilikuwa ni kuwapa mimba wanawake tu. Mtu huyu alitunzwa kama mfugo na inaaminika aliwapa mimba na kuzalisha watoto zaidi ya 200 ambao pia walikuwa watumwa. Kisa chake kimechukua hisia za watu wengi sana. Wapo wanaoamini kuwa mtu huyu alikuwa na bahati na wengine wanadhani alikuwa akiishi katika taabu kama watumwa wengine waliokuwa shambani. Jiunge na chaneli hii kwa kusubscribe, lakini pia usiache kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi. Kisha na mimi nitakutumia salamu zangu kwenye video inayofuata hapa hapa Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Ulimwengu unakwenda kidijitali. Najua ushasikia vitu kama forex trading, social media marketing, ads revenue, cryptocurrency, dropshipping na freelancing, lakini hauna elimu ya kutosha au hufahamu kabisa kuhusu vitu hivi. Usijali, Nothing University inakukaribisha kujiunga na masomo ya kozi hizi katika intake ya kuanzia mwezi huu Septemba. Chuo kitakupa elimu itakayokuwezesha kutengeneza pesa katika ulimwengu huu wa kidijitali, lakini pia utajenga uwezo wako kuwa kiongozi na mtu bora katika eneo lolote la maisha yako. Chuo kipo Mji Mwema Kibaoni, Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kwa wale walio mbali, unaweza kusoma kozi hizi huko huko uliko bila shida yoyote, kwani chuo kinatumia mfumo wa kisasa wa kiintelijensia wa 75.98 ICSE ambayo ni ya 8 kwa ukubwa duniani. Wasiliana nasi kupitia tovuti yetu ya www.nothinguniversity.com au kupitia simu namba 0742233799, na ukitutafuta kupitia WhatsApp tutakutumia nakala za vitabu vitano bure kabisa ambavyo ni The Psychology of Selling, The Way of the Superior Man, The Law of Human Nature, Atomic Habits na 48 Laws of Power. Kwa wale wasioelewa Kiingereza, nakala za Kiswahili zipo. Tunajiita Nothing University kwa sababu wengi huja bila kitu kichwani, lakini huondoka na something, yani na ujuzi wa kutosha. Wahi sasa nafasi yako. Wakati biashara ya utumwa inaelekea kusitishwa, kilikuwa kipindi kizuri kwa watumwa, lakini kilikuwa kipindi kibaya sana kwa wamiliki wa mashamba ya pamba na miwa walioko huko barani Ulaya na Amerika, kwani biashara ya miwa na pamba ilikuwa juu sana, hivyo uhitaji wa bidhaa hizo ulikuwa mkubwa, na hii ilifanya watumwa walio mashambani kutumikishwa kwa nguvu kubwa ili kuzalisha mazao ya kutosha. Sasa kusitishwa kwa biashara ya utumwa kulifanya kusiwe na mtiririko wa watumwa kutoka Afrika kuja Amerika ambako walikuwa wakihitajika sana mashambani. Wamiliki wa watumwa walikuwa na changamoto kubwa, na ndipo wakaja na njia ya kupata watumwa wengi bila ya kuagiza kutoka Afrika. Wamiliki hawa wa watumwa walianza kuchagua watumwa waliokuwa na miili mizuri, yaani imara na urefu mkubwa kwa wanaume, maalum kwa ajili ya kugawa mimba, na kwa wanawake walikuwa wakiangaliwa walio na muonekano na afya njema ili waweze kuzaa. Hii ilimaanisha kuwa wamiliki hawa wa watumwa walikuwa na watumwa kadhaa ambao ni rasmi kwa ajili ya kuzaliana tu, na watoto hao waliozaliwa walikuwa milki ya wazungu ambao walikuwa wakihakikisha wanalelewa, na walipofikisha umri fulani walianza kutumikishwa mashambani. Sasa huko nchini Brazil kunasimuliwa kisa cha mtumwa mmoja aliyefahamika kwa jina la Pata Seca, lakini jina lake kamili aliitwa Loki Jose Florencio. Mtu huyu alizaliwa kama mtumwa huko Sorocaba, Sao Paulo, na alipofikisha umri fulani akauzwa na kununuliwa na mmiliki aliyeishi huko Sao Carlos, Sao Paulo, Brazil. Akiwa utumwani, anadaiwa kuwa na mahusiano mazuri sana na mmiliki wake aliyeitwa Francisco da Cunha Bueno, ambaye alimwamini kwa kumpa kazi ya kupeleka barua sehemu mbalimbali pamoja na kutunza mifugo yake shambani. Kutokana na kazi hiyo, mara nyingi Pata Seca alikuwa akitumia farasi kuzunguka huku na kule, jambo ambalo lilikuwa adimu sana kuona kwa watumwa. Wakati huo farasi ulikuwa usafiri wa kifahari sana ambao watumwa wengi hawakuweza wala hawakuruhusiwa kuutumia. Kutokana na afya njema, Urefu na mwili wenye misuli, Pata Seca alionekana kufaa sana kutunzwa maalum kwa ajili ya kugawa mimba ili bwana wake apate watoto ambao watakuwa watumwa. Na wakati huo watu walikuwa wakiamini kuwa mtumwa mwenye urefu fulani na miguu mikubwa alikuwa na asilimia kubwa ya kuzalisha watoto wa kiume ambao wanahitajika sana kwa ajili ya kazi za shambani. Hivyo rasmi Pata Seca akawekwa ndani maalum kwa ajili ya kuzalisha wanawake. Inaaminika katika mchakato huo Pata Seca alikuwa akilala na wanawake karibia kila siku ili kuwapa mimba na kuzalisha watoto. Baada ya muda ilikuja kudaiwa kuwa mtumwa huyu alikuwa baba wa watoto zaidi ya 200. Miaka ya baadaye sana imekuja kudaiwa kuwa asilimia 30 ya watu wanaoishi karibu na eneo ambalo Pata Seca aliishi, yaani huko Sao Paulo, Brazil, walikutwa na vinasaba vyake, yaani walitokana na uzao wa Pata Seca. Kutokana na kuwa wamiliki wa watumwa walikuwa na uhitaji sana wa watumwa wenye afya njema, Pata Seca alitakiwa kutunzwa vizuri. Inadaiwa alikuwa akipewa chakula kizuri, matibabu na kutofanyishwa kazi ngumu, kwani yeye jukumu lake lilikuwa ni kuzalisha wanawake tu. Hivyo alitakiwa kuwa katika hali nzuri wakati wote. Kwa hali waliokuwa wanapitia watumwa wakati huo, Pata Seca alionekana kuwa mtu mwenye bahati sana, kwani watumwa wengi walikuwa wakishinda mashambani wakifanya kazi kwa masaa mengi bila kupumzika. Jambo la kusikitisha kwenye hili ni kuwa Pata Seca hakuruhusiwa kuwa na mahusiano yoyote na watoto wake, kwani walikuwa mali ya bwana wake, na walipoanza tu kukua na kufikia umri wa kufanya kazi, moja kwa moja walipelekwa mashambani na kupewa kazi kutokana na umri wao. Pia wengine waliobakia waliuzwa kwa faida, kwani biashara hii iliendelea ndani kwa ndani. Kama wewe ni mzazi, nadhani unaweza jua maumivu ya kuzaa mtoto alafu awe mali ya mtu mwingine, tena aende kuwa mtumwa. Watoto hawa walilelewa katika mazingira ya kinyanyasaji sana, huku wakipewa mateso ya kisaikolojia kuwafundisha kuwa wao ni watumwa na wanatakiwa kuwatumikia mabwana zao. Wengine waliobahatika, hasa wa kike, walikuwa wakipewa majukumu ya kuhudumia familia za mabwana zao, wakifanya kazi kama kupika, kufua na kazi nyingine za nyumbani. Inadaiwa Pata Seca aliendelea kutunzwa vizuri ili mradi tu aweze kuzalisha watoto. Alikuwa na watoto wengi sana kiasi kwamba ilikuwa ngumu kwake kujua mtoto yupi ni wake na yupi si wake. Jambo moja muhimu watoto hawa walinyimwa walipokuwa wanakuwa ni elimu, kwani iliaminika kuwa mtumwa aliyepata elimu ni tishio kwa bwana wake. Kumbuka nilikueleza kuwa biashara ya utumwa ilikuwa imekomeshwa, lakini utumwa ulikuwa unaendelea kama kawaida. Kisa cha Pata Seca kimewagawa wengi sana kulingana na mtazamo. Wapo wanaoamini kuwa mtumwa huyu alikuwa na bahati sana, na wapo wanaoamini kuwa alikuwa akipitia machungu kama ilivyo kwa watumwa wengine. Wakati tunaendelea kujua nini kiliendelea kwenye maisha yake, niambie kwenye sehemu ya comment, nini mtazamo wako kuhusu hili? Unahisi alikuwa na bahati au alikuwa na tabu kama watumwa wengine? Licha ya watu kama Pata Seca kutumikishwa kuzalisha watoto wengi, njia hii haikuwa na tiba ya uhitaji mkubwa wa watumwa nchini Brazil. Na ukumbuke kuwa Brazil ndio nchi pekee iliyokuwa ikipokea watumwa wengi sana kutoka Afrika, na hii ni kutokana na uwepo wa mashamba makubwa sana. Unaweza kudhani kuwa utumwa ulikomeshwa kwa sababu ya kuonea huruma wa Afrika. Hapana, kutokana na uhitaji mkubwa sana wa watumwa, baadhi ya wakulima wa kahawa walianza kuwachukua watumwa kutoka bara la Ulaya. Jambo hili lililofanya wazungu kushtuka na kuamua kusimamisha utumwa mwaka 1888 huko Brazil. Yaani waliogopa wazungu kuanza kutumikishana wao kwa wao. Baada ya utumwa kukomeshwa, Pata Seca alikuwa huru, na kwa kuwa waliishi vizuri na bwana wake, alipewa ardhi kubwa ya kulima na baadaye akapata mke ambaye walikuja kuzaa watoto 9. Pata Seca alifariki tarehe 13 Juni mwaka 1958 akiwa na umri wa miaka 130. Mpaka anafariki hakufanikiwa kuwapata watoto wake aliozalisha. Okay, sasa ni muda wa kutuma salamu. Salamu zikufikie Baba Yega kutoka Afrika ya Kusini. Salamu zangu zikufikie Said. Salamu zangu zikufikie Mrusi Mweusi aka Yuri Boyka. Salamu zikufikie Wisdom. Salamu zangu zikufikie Jack Kalalizi kutoka Australia. Salamu zangu zikufikie MJ Royal. Salamu zangu zikufikie King Zack. Salamu zangu zikufikie Elias kutoka Bondo Kisumu. Salamu zangu zikufikie Salim Ali. Salamu zangu zikufikie Doto Mwashilindi. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.